A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yaqulu yawma alqiyamati aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, rawahu Muslim. Yani imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atasema siku ya Kiyama, wako wapi wanaopendana kwa utukufu wangu? Leo nitawaweka kivulini katika kivuli changu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Dada zangu katika imani, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, bila shaka hadithi hii imebainisha wazi umuhimu wa kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wamebashiriwa kwamba watapata fadhila ya kuwekwa kivulini siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia katika hadithi hii pia yani watakuwa na fadhila wanaopendana yani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa na fadhila ya kujumuishwa pamoja katika ardhul mahshar, yani ardhi ya mkusanyiko siku ya Kiyama kabla ya kuingia janna. Dada zangu katika iman, jambo la tatu, kama ilivyokuja katika hadithi hiyo ni kuwa kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo dogo mno kulingana na thawabu na fadhila zake zilizo nyingi na zilizotukufu na zilizokubwa. Na kadhalika pia katika hadithi hii ni himizo kwa waumini wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidi kutenda mema, washikamane katika kuamrishana mema na kukatazana maovu na kufanyiana kila aina ya wema. Na fadhila yao ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yao ya kivuli hicho pamoja na mazuri walioandaliwa huko Janna. Kwani anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Sura At-Tauba aya ya 71, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu inna Allaha azizun hakim. Na waumini wanaume na waumini wanawake ni marafiki wa ndani wao kwa wao, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu na wanasimamisha swala na wanatoa zaka na wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu asiyeshindika na ni mwenye hekima wa yote. Dada zangu katika imani, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa ya maswahaba wao kwa wao na kwa kipenzi chao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran Sura Al-Fath aya 29, alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu Ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-Tawrat wa mathaluhum fil Injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu s-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye wana nguvu mbele ya makafiri na wanahurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama na kusujudu wakitafuta fadhila za na radhi, yani za Mwenyezi Mungu. Alama zao zi katika nyuso zao, athari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurat, na mfano wao katika Injil ni kama mmea uliotoa chipukizi lake, kisha ikalitia nguvu, ukawa mnene, ukasimama sawa, yani juu ya ubua wake, yani wafurahisha wakulima ili kuwakasirisha kwa ajili yao hao nani makafiri. Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini na wakatenda mema katika wao msamaha na ujra mkubwa. Dada zangu katika imani, ama kwa hakika kuna haja kubwa ya kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kupata kivuli chake, kwani jua siku hiyo litakuwa kali mno, si kama jua la duniani, bali litakuwa karibu mno na utosi wa watu, kwani imekuja katika hadith iliyoripotiwa na Al-Bukhari na Muslim kuwa watu saba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafunika katika kivuli chake siku ya Kiyama. Yani watu saba ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafunika katika kivuli chake siku katika siku ya Kiyama ambayo hakutokuwa na kivuli ila kivuli chake. Kwanza kabisa ni imam muadilifu. Pili ni kijana ambaye maisha yake yote amekulia katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tatu ni mtu ambaye moyo wake umeshikamana kabisa na msikiti. Na nne ni watu wawili wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakutana kwa ajili yake na wakafarikiana kwa ajili yake. Na watano ni mwanamume aliyetakiwa na mwanamke mwenye hadhi na mwanamke mrembo wa kuvutia, akasema mimi namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wa sita ni mtu aliyetoa sadaka yake akaificha hadi kwamba mkono wake wa kushoto, yani usifanye nini, usijue nini ulichotoa mkono wa kulia. Na wa saba ni mtu aliyemdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri, macho yake yakatokwa machozi. Dada zangu katika imani, ama kwa hakika pia kadhalika huko kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni tu mwa amali njema anayoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni amali inayopelekea mja kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika, kwani imekuja katika hadith al-Qudsi kuwa yeyote yule atakayefanya uadui kwa wali wangu, yani Allah anazungumza katika hadithi hii al-Qudsi, anasema yoyote yule atakayefanya uadui kwa walii wangu, yani kwa mja wangu kipenzi changu, basi nitatangaza vita dhidi yake. Mja wangu yani hanikaribii na kitu chochote yani ninachokipenda kama amali njema za sunna, ili nimpende. Ninapompenda huwa masikio yake yanayosikilizia, macho yake anayoonea, mikono yake anayo yani pigania, miguu yake anayotembelea nayo. Lau angeniomba kitu bila shaka ningempa. Lau angeniomba himaya, yani ulinzi, bila shaka ningelimkinga. Na sisiti juu ya kitu chochote kama ninavyo sita kuichukua roho ya mja wangu mu'min. Anachukia mauti nami nachukia kumdhuru. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam al-Bukhari. Pia dada zangu katika imani, kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kunapelekea mja kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mja huu au waja hao watakuwa katika ulinzi wa malaika, kwani wao wameamrishwa wampende, yani wale malaika wameamrishwa wampende au wawapende na wawalinde waja hao duniani na akhira. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Sura Fussilat aya ya 30 hadi 32, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Hakika wale waliosema Rabbu wetu ni Allah, kisha wakathibitisha, yani wakathibitika imara, malaika huwateremkia kuwaambia msiwe na hofu na wala msihuzunike, na pokeeni bishara njema ya janna ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Sisi ni rafiki zenyu walinzi katika uhai wa dunia na katika akhera, na mtapata humo yale yanayotamani nafsi zenyu, na mtapata humo yale mtakayoomba. Ni mapokezi ya takrima kutoka kwa mwenye kughufiria, mwenye kurehemu. Dada zangu katika imani, waja wema, dada zangu katika imani, wenye kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapendeza sana machoni mwa watu duniani. Baada ya nini? Baada ya kuwekewa kabul na Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani, yani baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa radhi nao duniani. Barakallahu fikum wa shukran jazila.